Tunapata nini tunapokuwa tumeokoka? Jambo la kwanza, tunasamehewa dhambi. Dhambi ni uasi, dhambi ni uharibifu. Tunapokuwa tumeokoka, tunampenda Yesu, faida mojawapo nzuri sana itakayoweza kutufikisha mbinguni na kuishi maisha mazuri hapa duniani ni kusamehewa dhambi. Sisi wote tuliokoka na kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu tumesamehewa dhambi. Jamani amina. Jamani amina.
Amen.
Wokovu ni kusamehewa dhambi. Mengine yanaweza kufuata, miujiza yanaweza kufuata, lakini muujiza wa kwanza wa mtu aliyeokoka ni kusamehewa dhambi.
Amen.
Zaidi ya miaka 30 nilipompokea Yesu, niliona maisha yangu yamebadilika. Naomba tusome kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolea dhambi zetu.
hata atatuondolea dhambi zetu. Hakuna mtu mwingine duniani wala mbinguni aliyepewa mamlaka ya kuondoa dhambi. Bwana asifiwe. Naweza kukaa tu. Mtume Yohana anatoa habari hizi ya kwamba tukimwamini yeye, tumekubali yeye, yeye ana uwezo wa kuondoa dhambi. Dhambi ni uharibifu, dhambi ni uasi, dhambi inapofusha maendeleo ya mtu. Bwana asifiwe. Dhambi inakufanya usonge mbele. Leo tuko hapa kwa sababu tumesamehewa, kwa sababu tumepewa neema, kwa sababu Mungu ametuchagua. Jamani, haleluya. Dhambi inakufanya maisha yako yarudi nyuma, maisha yako yaharibike. Tumetoka kwenye mila ya desturi, tumetoka kwenye vitu mbalimbali, lakini Yesu kwa neema yake akatuokoa. Nina furaha ya ajabu sana. Mwaka 2001 nilikuwa sehemu inaitwa Ukala. Pale Ukala hapakuwa na kanisa lolote, Bwana asifiwe, la Kipentekoste. Wakati nimeenda mahali pale, ilipofika Jumapili, nikamuuliza mtu mmoja mahali gani pa kwenda kusali. Akasema makanisa hapa ya Kipentekoste hayapo. Akanitajia makanisa mengine. Nikachukua Biblia yangu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, nikapanda juu ya jiwe, nikaanza kusali pale, nikaanza kutoa sadaka pale. Ile sadaka nikaja nayo mpaka kanisani kwangu, nikaanza kusema ni wakati wa kwaya, nikaimba kwaya, nikafanya vitu mbalimbali kama kanuni ya ibada. Wale wenzangu wanaendelea biashara zao, wanafanya mambo yao, mambo yanayotaka wenyewe. Mimi nikamaliza ibada yangu, nikarudi kwenye kambi. Nataka nikwambie yale maombi niliomba miaka ile, leo namshukuru Mungu, nina mtu wa Ukala yuko hapa anamtukuza Yesu wa mbinguni. Haleluya! Naomba rafiki yangu wa Ukala, hebu punga mkono. Simama rafiki yangu. Aliponiambia nimetoka Ukala, nilifurahi sana. Pigeni makofi mazuri. Na sasa hivi kuna parish nzuri kama sikosei, Ukala. Sehemu mbalimbali ni kisiwani. Kwamba wokovu unapoingia mahali palikuwa hapa panatisha. Wewe fikiria tumelala wanaume 10, alafu wanaume 9 wamechukuliwa wameenda kulazwa barabarani, mimi nikabaki nimelala. Wanakuja kushtuka saa 1:30. Wanashtuka wamelala barabarani. Lakini mimi kwa neema ya Mungu nimelala pale pale. Jamani, amena. Kwa hiyo faida mojawapo ni kusamehe dhambi. Naweza kuandika Waefeso 1:7 na Yeremia 31 mlango wa 34. Tusome Yeremia 31 mlango wa 34. Waefeso 1:7 unaweza ukaandika.
Yeremia 31 mlango wa 34, Biblia inasema, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
Wala hatamfundisha kila mtu jirani yake
na kila mtu ndugu yake, wakisema,
na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana,
mjue Bwana, kwa maana watanijua wote,
kwa maana watanijua wote,
Tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao
Tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao
hadi aliye mkubwa miongoni mwao,
hadi aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana,
asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao,
maana nitausamehe uovu wao,
wala dhambi yao sitaikumbuka.
wala dhambi yao sitaikumbuka. Unaposamehewa dhambi, tofauti na mwanadamu, mwanadamu akikusamehe anaacha viakiba. Siku ukikosea anakukumbusha yale ya zamani. Jamani, sawa sio sawa? Yaani anakukumbusha yale ya zamani. Lakini Biblia yangu inasema Mungu akikusamehe halafu afanye, wapendwa, mwambie mwenzako usinihukumu kwa makosa ya zamani. Mgeukie mwenzio mwambie usinihukumu kwa makosa ya zamani. Mwambie tena usinihukumu kwa makosa ya zamani. Biblia yangu inasema Yesu Kristo au Mungu aliye hai, yeye akisamehe anasahau. Hakumbuki yale ambayo alikufanyia. Huyo ndiye Mungu tunayetangaza habari zake, sio Mungu wa kumbukumbu za dhambi. Lakini jambo lingine la pili, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Faida ya wokovu, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Wangapi wana baba na mama au mama au baba? Nyosha mkono hivi. Unajua huwa anasema hivi, samahani kama niliwahi kuambia hichi kitu. Ukimuuliza mama kama baba yangu nani, akasema simjui, huwa inaumiza sana. Au mnasemaje wandugu? Baba, kwa nini mama yangu humjui? Au baba yangu humjui? Mtoto mmoja akiwa na miaka 2, mama yake alimtelekeza kwa baba yake. Alafu akaondoka akaenda kule Sumbawanga. Yule binti akakua akalelewa na mama wa kambo. Ilipofika wakati wa kuolewa, baba akamuuliza, mama yangu yuko wapi? Baba akamwambia, mama yako alisha kufa. Akasema kama alikufa, kuna mama zangu wadogo na mama zangu wakubwa. Je, naweza kuwapata? Baba yake akasema simjui hata mmoja. Ile binti akaendelea kuvumilia. Binti akafunga safari akaenda kwa shangazi yake. Alivyoenda kwa shangazi yake akamuuliza, samahani shangazi. Shangazi ni nani jamani? Mnasema shangazi nani jamani? Ni baba, mjomba ni mama. Sasa akamuuliza shangazi, hivi mimi sina mama aliyenizaa? Shangazi akamwambia, mbona yupo? Akasema yuko wapi? Akasema yuko Tunduma mjini. Naweza kupata mawasiliano yake? Akasema unaweza ukapata. Yule binti akachukua namba ya mama yake. Alipochukua ile namba, yule binti akaanza kumpigia simu mama yake. Mimi ni mwanao fulani uliyeniacha nikiwa na miaka 2. Maana shangazi yake alimpa ukweli mtupu. Kumbe shangazi na kaka yake hawakuwasiliana. Sasa baadaye wakati wa harusi inaendelea, wako ukumbini, yule mama akatinga ukumbini. Wale waliomfahamu yule mama, si unajua wapambe hawakosekani kwenye shughuli, wakachukua kile kiti wakapeleka karibu na mzee. Yule mzee mwenye mtoto amekaa na mama wa kambo, hajui kinachoendelea ndani ya ukumbi. Kile kitu kwamba aliyekuwa amekaa jana kwa sogea hivi kipembeni, hiki kiti cha mtu fulani. Yule mama akachukuliwa huko analia. Yule mzee wa njana alipomwona yule mama, mzee akatamana nyanyuka mpige ngumi yule mama wa njana. Watu wakamwambia tulia, jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Baba na uchungu, kwa nini alimwacha, alimtupia mtoto wake akiwa na miaka mingapi? Miaka 2. Baba anahangaika, alihangaika na mtoto wa kike, mama akaondoka. Yule mama akakaa pale karibu na mzee.
Sasa yule binti wakati anatambulisha akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya sherehe leo. Nina baba yangu kipenzi aliyenilea nikiwa na miaka 2, akanifikisha mahali hapa nilipo. Lakini mama yangu mdogo ambaye ni mke baba yangu aliyenilea bila kunibagua kama mimi sio mtoto wangu. Lakini na mama yangu ambaye hana uchungu na mimi alinitupa nikiwa na miaka 2. Leo nimemwambia aje ashuhudie jinsi alivyonitupa au ni jinsi ambavyo Mungu amenisaidia akanilea baba yangu. Ile hali ya sherehe ilibadilika. Mama alitegemea anaenda kwenye ukumbi ule aweze kufanya sherehe. Wakati wanatoa zawadi, yule mama wa kambo akapewa zawadi za kutosha. Baba akapewa katahafu, yule mama akapewa kanga imeandikwa msamini mwanao. Kufanyika kuwa mtoto ni jambo zuri. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hana mtoto aliyemtupa hata mmoja, hata mtoto aliyemtelekeza. Dunia nzima waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaitwa watoto wake, wanatendewa miujiza kila wakati. Sema amina. Yaani Mungu aliyoko hapa yuko Marekani, yuko Mtwara, yuko Musoma, yupo Kigoma, yuko Bukoba, yuko Mwanza. Wote hakuna mjukuu wa Mungu, bali kuna watoto wa Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Maana mjukuu hana sifa ya kulisi. Jamani, sawa sio sawa? Baba mdogo hana sifa ya kulisi, lakini mtoto ana haki ya kulisi kwa baba yake. Na sisi ndio watoto wako, tuna haki ya kulisi kwa baba yetu wa mbinguni aliye hai.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yohana 1:12.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa
Bali wote waliompokea
uwezo
aliwapa uwezo
wa kufanyika watoto wa Mungu,
wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Yaani wale ambao waliomwamini aliwafanya. Mungu asifiwe. Yaani kufanywa kuwa mtoto wa Mungu. Maana una mamlaka ndani yako, una uwezo ndani yako. Maana Biblia inasema kaeni ndani yenu nami ndani yenu. Jamani, amina. Maana kuna uwezo wa kuomba lolote ukatendewa. Una uwezo akisema nataka nitoke na GPA, ikafanya pendwa ikatoka. Una uwezo kama Mungu, nataka neema ya utajiri, Mungu akafanya pendwa akawapa. Tulipomwomba Mungu ametupa jengo. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Na wale mnaochangisha, omba Mungu kwanza, iombee karatasi. Maana unaye baba, mwambie Mungu, nimeambiwa kanisani nipeleke 100,000 na ngapi? Na nusu. Wewe unachangisha changisha, hiyo sio send off hiyo. Hey. Mungu asifiwe. Yaani unapochangisha unapata kibali kwa nani? Jamani, sawa sio sawa? Watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake. Wewe ni mtoto wa Yesu aliye hai, na ndio maana huna mapepo, ndio maana huna majini. Jamani, amina. Maana Yesu anayekaa ndani yako amekufungua, amekuweka huru, amekupa heshima. Jamani, amina. Unaweza kaandika waraka wa Yohana 3:24, waraka wa kwanza, hatasoma. Haleluya. Unapata amani sio kuwa na kikomo. Yaani ukiwa ndani ya Yesu Kristo, faida ya wokovu na kuwa na amani. Yaani mtu aliyeokoka ana amani, ana furaha, hamchukii mtu, anampenda kila mtu, anapenda makabila yote, anapenda sura zote, anapenda wafupi na wanene, anapenda warefu, anapenda wembamba, anapenda watu wote. Yaani mtu aliyeokoka ana amani na watu wote. Ukiona mtu anasema mimi fulani namchukia, mimi fulani simpendi, una shida. Na ndio maana ukuta watu wa vikundi vikundi wamevitengeneza, halafu na watu wamebagua. Hilo ni tatizo. Tulioko ndani ya Yesu tunapendana sisi kwa sisi. Sema amen.
Ndio maana vijana mmoja kama mchungaji, unajua naona wanawake wakilokole na adabu, wanawake wa aina fulani wa adabu, ushindwe kwa jina la Yesu. Wanawake wakilokole wana adabu kwa sababu wanampenda Mungu. Sema amina. Kavizoa utakavyovizoa vitakutokea puani. Wamama wazuri wako ndani ya Yesu. Pigie Mungu makofi.
Amen.
Kwa hiyo amani. Yohana 14:27. Yaani tuliokoka tu ni tunaimba, tunacheza, tunaruka, tunaserebuka, tuna amani. Sasa wana amani waipendao ni jamani. Sheria ya Bwana hawana kwa kwanza. Amani hiyo natamani wewe kwenye watu wa sifa na muziki wakija kujiunga praise tuwapokee. Jamani amina. Amani iko kwenye RGC, wakija kujiunga tuwapokee. Hao waliokuja leo tuwapokee. Na leo tuwape soda za kunywa. Pige Mungu makofi. Tunawapenda, tunawajali. Jisikieni kuwa na furaha, mmefika Morogoro mahali sahihi. Hapa pana watoto wa Mungu, tunapendana. Amani. Siku moja nyumba fulani baba na mama wamegombana. Sasa baada ya kugombana wageni wameingia. Sasa wanaume wote tunawahi kumaliza, na mkanyaga mama yaishe bwana tuhudumie wageni. Anasema hii ligi haishi. Nataka wageni leo wajue kwamba wewe ni mkorofi. Baba anamkanyaga akamuita chumbani, hebu tumalize bwana, wageni waondoke. Sababu haiwezekani. Mimi sio mnafiki bwana. Kama wageni wamekuja, wamekuja tu. Leo amani haipo. Baba anajitahidi kuagiza soda watoto, wameleta soda, nani wa kuwatengea? Mama akavimba. Wageni wengine hawaonagi upepo. Sisi tukiingia mahali fulani kuna upepo umekaa unaelekea magharibi, unajua unaenda magharibi, kana mashariki unajua. Baba kai, jamani karibuni sana. Mama kama mnavyomuona ni mgonjwa, hali yake sio nzuri. Akasema mimi sio mgonjwa. Mimi ni nini? Mzima. Basi wakanywa soda wakamaliza, wakaondoka. Mama kaona kama amefanya jamani, amemkomesha. Si ndio jamani? Kafanya wapendwa? Sikamkomesha watakatifu. Zamu yake ikafika, wageni wake kutoka kwao wamefika. Na siku hiyo wamekorofishana. Daddy, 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 soda za kunywa za nini? Kuna wageni wamekuja sema wembe ni ule ule. Jamani karibuni, muwe na amani, msikie kuwa na furaha, mnakunywa kinywaji gani na kila kitu. Mzee kakata amekunja mguu na anaangalia TV. Anabadilisha tu. Akasema huyu ndio mume wangu. Baba, hawa wageni wetu sawa, nimewaona. Unataka nifanye nini? Kachemka. Kapika ugali. Weka mezani. Karibuni wageni. Nendeni endeleeni, mimi kuna timu ya Arsenal hapa, nataka nimalize mpaka mwisho. Na mle ndani kwenye ugeni kuna mwanaume. Walipoondoka, mama kama mume wangu, hebu tuondoe ujinga huu, tutaharibiana maisha. Nilikuwa nakusubiri tumalize. Amani ikikosekana ndani ya nyumba, hakuna kitakachoendelea. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa Yesu faida moja hapo napata amani. Hebu tusome hiyo Yohana 14:27.
Biblia inasema, amani na waachieni,
Amani na waachieni,
amani yangu nawapa,
amani yangu nawapa,
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike miongoni mwenu,
wala msiwe na woga.
wala msiwe na woga. Yaani amani kwa nayo. Wengine mtakaa kwenye vyumba wanne watano. Unaweza ukapangwa na mtu mkorofi. Tengeneza amani. Mimi nimesoma Ifakara mwaka 99. Siwezi kutaja hilo kabila. Ile kabila hilo wanatematema sana mate. Na ala chini na ala juu. Muda wote to to to. Yaani pale chini yangu mate kama bwana samani. Kwani shida ni nini haya mate mate? Nini si kitanda changu?
Sasa tumelala juu. Nenda akapiga mswaki, siendi mimi. Miezi 6 chumba kimoja unafanyaje? Nikamwangalia mkali. Sasa unataka nini? Unataka nini? Nikaba samahani, samehe. Nikamchukua. Tukaenda mahali tukala chakula. Tukaongea vizuri, nikamuelimisha. Akasema basi naomba uwe mwalimu wangu. Kaingia gharama ya kumnunulia mswaki. Nikawa natoka naye nje, tunapiga wote mswaki, tunamaliza. Namwambia hii ni sakafu, usiteme mate chini, nenda kateme nje ukisikia vibaya. Namuelimisha pole pole. Alikuwa kipindi kile ameingia Gehema. Mnisamehe sana jamani, tunatumia sio nzuri. Maana mdomo haujui mswaki wa Gehema, unaweza kaelewa ninachozungumza hapo. Nikavumilia miezi miwili mitatu, nikaanza kumwelimisha, tunapiga mswaki hivi, tunanawa maji hivi, tunanawa pole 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 pole. Namwambia oh, maji ni mengi pale. Naambia oga mara mbili mara tatu. Naambia shuka mashuka, fua mashuka yako haya, fua na nguo zako. Wakati natoa sabuni yangu nampatia, wakati mimi naingia gharama tunasaidia kumfulia zile nguo, yeye inakuwa kama ni mfanyakazi wake, umri nimemzidi, lakini namtengeneza akili. Baadaye baada ya miezi mitatu akasimama akashuhudia, ninamshukuru Fumbo amenisaidia mimi usafi. Natafuta amani. Kuna wengine katika maisha ni kikwazo. Wanaweza kaa ni kikwazo juu ya maisha yako, lakini nenda nao pole pole, tengeneza amani mpaka ipatikane. Sema amina. Jamani, amina. Wengine mtaolewa, wanapokea simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni. Usiku melala, halo halo, anaongea hamalizi. Sisi tuwe kumtoa mtu nje, anatuma visimu chwe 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 chwe, vimessage message. Vijana sijajua usiku wanaonaje zile simu, sijajua. Yaani usiku vile visimu vya zamani vya tochi vile, anaona namba hii namba fulani. Chwe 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 chwe. Sasa tukamsema bwana samahani, wewe unaenda kutuma message nje alafu unarudi ndani. Anaongea hamalizi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amani. Amani katika ndoa, amani katika vijana, amani katika makundi, amani katika maisha yako. Lakini jambo lingine, unapata mabadiliko ya mwili, mabadiliko kamili kutoka kwa Yesu. Yaani unapokuwa umeokoka unapata mabadiliko. Wakorinto wa pili 5:17 tutasoma. Unapata mabadiliko. Yohana 14:15, 17. Yaani unapookoka unapata mabadiliko. Yaani yale mabadiliko, hata kama umeokoka unampenda Mungu, bila badiliko bado. Badiliko la Kristo linafanya kazi ndani yako. Yesu anakupa vitu vipya, anakupa baraka mpya. Jamani, haleluya.
Amen.
Lakini pia unapata ulinzi wa kiroho na kimwili. Zaburi 91:10, 11 unasoma. Yaani unapokuwa umeokoka unapata ulinzi. Yaani hapa tulipo tumezungukwa na ulinzi wa Mungu. Jamani, amina. Hatuna majini wala mabwengoma. Yaani ulinzi wa moto umetuzunguka. Hebu soma baba. Zaburi 91.
Zaburi 91 mstari wa 11 Biblia inasema,
Kwanza mstari wa 10.
mstari wa 10 Biblia inasema, mabaya hayatakupata wewe.
Mabaya kupata wewe. Sema amina.
Amina.
Jamani, sema amina. Jamani, sema amina. Mabaya hayatakupata wewe.
Wala tauni
Wala tauni, maana yake magonjwa,
haitakaribia hema yako.
haitakaribia nyumba yako,
Kwa kuwa atakuagizia malaika wake
kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako.
wakulinde katika njia zako. Amina. Yaani mabaya hayatakupata, wala magonjwa, wala magonjwa. Yaani faida mojawapo ya wokovu, Yesu anakulinda na mabaya. Unapata vimalaria malaria, unakunywa vifansta fansida, unapona. Jamani, kuna magonjwa ukienda hospitalini mpaka yanatisha.
Unajiuliza angempata. Unasikia magonjwa unatibiwa kwa milioni 200, kwa 50,000, kwa 300,000. Siku moja nilikuwa Dodoma, niliwahi kuwashuhudia hapa, niliuma nyonga. Wakasema nyonga zangu zimeharibika, kubadilisha nyonga moja milioni 6. Na hapa wakasema ungetaenda India. Nikatafakari hivi, Mungu, India huko niende kwa ajili ya ugonjwa badala ya kwenda kwa ajili ya kazi nyingine. Wakasema kwa nenda kapime kipimo cha kuonyesha mwili mzima. Nikarudi nyumbani nimeshikiliwa huku na huku, Dodoma kule, nimerudi nyumbani nimelala. Ni kama Mungu naomba ufanye unaliweza. Narudi kupima sasa ile nyonga zenyewe wakaingiza kwenye mtambo. Kuna mtambo unaingizwa mle. Jamani, duniani kuna mambo ndugu zangu. Unaingizwa mle katika chekiwa chekiwa. Pima akamaliza. Nikamuuliza yule nipe sasa Max, wanaotoaga majibu ni madaktari. Nikababa mimi ni mchungaji, wewe tamka tu nyonga hazipo, sema nyonga zimesafiri basi. Maana usika maana mwingine sema unaulizwa samahani, uko tayari kupokea majibu yoyote? Sipo hiyo watakatifu. Mara nyingi nao wafungisha ndoa wanaelewa, nikiwapimaga na mimi nimekuwa daktari siku za zamani, kijana uko tayari kuchukua majibu? Niko tayari. Na uko tayari? Niko tayari. Lakini unaona mapigo ya moyo yanaenda haraka. Sasa nikaambiwa, akasema mchungaji, kama wewe nieleza, akasema mchungaji, toka nianze kuwapima watu wenye nyonga, sijaona mtu mwenye nyonga nzuri kama za kwako. Jamaa, sio nipigie Mungu makofi. Sijui kwa nini nimekuja kupima. Nikamwambia mambo jamani, kipimo njoo mwenyewe kwenye mashine, anaweza kwenye mashine, nyonga ndio hii hapa, ndio kila kitu. Huna ugonjwa. Kwani nilirudi kule kwa daktari kule. Nimetoka mimi ndio mnishikilia sasa. Sasa nika wapi? Kwa daktari wapi? Nilichana chatu cha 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 cha. Nikatupa pale pale. Nikama Mungu kesho darasani. Asubuhi naingiza mguu wa kwanza, mguu wa pili, nikatembea, biashara imeishia hapo mpaka leo. Biblia imesema yeye ni mlinzi, Zaburi 34 mlango wa 7.
Zaburi 34 mlango wa 7.
Atalinda njia zako, atalinda popote unakokwenda. Ukiwa mji wa Morogoro, Yesu atakufunika, Yesu atakutinza, Yesu atakutunza. Usiogope. Biblia inasema ogopa Mungu awezaye kuwa na mwili na roho, lakini usiogope awezaye kuwa mwili. Tunaye jemedari mkuu Yesu Kristo aliyekufa akafufuka akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, huyo ndiye Baba milele, huyo ndiye Baba uzima. Yeye ataweka ulinzi juu ya watoto wako, ataweka ulinzi juu ya ndoa yako, ataweka ulinzi kazini kwako, ataweka ulinzi kwenye nyumba yako. Yesu Kristo ni yeye habari zake, ana uwezo, anayo mamlaka ya kubadilisha mambo yakawa sawa sawa. Hata kama una ugonjwa, Yesu yuko hapa, anaweza kufanya jambo jipya likageuka kuwa jambo zuri. Sema amina. Yesu ana ulinzi.
Amen.
Watu wanaweza kupambana na wewe, watu wanaweza kutupia uchawi, watu wanaweza kufanya vitu mbalimbali, watu wanaweza kutega barabarani, watu wanaweza kugeuza akili zako. Nataka nikwambie mchana wa leo, asubuhi ya leo, ninaye Mungu anayeweza kutulinda. Yuko mbele, yuko nyuma, analinda watoto wangu, analinda mke wangu, anakulinda wewe katika jina la Yesu. Mpige Yesu makofi. Anaweza yote, hajawahi kukuacha.
Amen.
Tunaweka milango sawa, tunaweka makufuri sawa, tunaweka kila kitu sawa, lakini milango hiyo ni kwa ajili ya paka na vitu mbalimbali. Lakini yuko mlinzi mkuu aitwa Yesu, yuko kitandani.
Amen.
Majambazi waliwahi kuingia nyumbani kwangu, wakavunja mlango wa chumbani, wakatafuta pesa. Mungu akatupiga nusu kaputi, tukasinzia na mama. Wamemaliza kila kitu wakaondoka. Sisi tunaamka asubuhi, tunaona mlango umefunguliwa, tunaona geti nje limevunjwa, dirisha limevunjwa, lakini sisi tuko salama kwenye neti. Maana Yesu alikuwa analinda. Jamani, amina. Nimemuona Mungu wapendwa. Tuliposafiri kwenda Kigoma, wakati tumeshuka pale Salanda, lori likaja upande wangu, nikataka tubonyeze pale pale tufe. Mungu akanipa neema, sio akili, neema. Nikaingia polini, gari kasimama. Watu walishangaa, lori alisimama.
Tuko mimi na mama tunasikiza nyimbo za kwaya. Gari imesimama, kwaya bado inaendelea kuimba. Jamani, haleluya. Tunatoka ndani ya gari tuko wazima, tuna ulinzi wa Bwana kila kona. Yesu atulinda tunaposafiri, Yesu atulinda tunapokuwa masomoni, Yesu atulinda tunapokuwa nyumbani, tunapoombea watoto wetu, wanapokwenda vyuoni, wanapokwenda mashuleni. Ulinzi wa Mungu upo wapendwa. Yesu anatupenda. Watoto wako waliolewa mbali, wajawazito, watu mbalimbali, Yesu anatufunika, Yesu anatutunza, Yesu anatutetea. Na ndiyo maana mimi ukiniambia habari za kumtumikia Mungu, siwezi kumwacha kumtumikia Mungu. Najua alikonitoa, najua alikoniokoa. Ndio maana niko hapa, nitamtumikia Mungu maisha yangu yote. Yesu anamjua, ametoa mbali, amelinda, amenitunza. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, iko nguvu ya Mungu itakulinda, itakuzunguka. Maadui zako wanaokuzunguka hawatasimama mbele yako, bali Yesu Kristo atasimama mbele yako. Sema amina. Yesu hajawahi kushindwa. Ulinzi wa Mungu hausaidii chochote. Watu wakwambia jisaidie nami nitakusaidia. Hiyo Biblia haipo. Si mwasomaga eti wala kopi. Eti jisaidie nami nitafanya pena. Nitakusaidia. Haipo. Mungu anaweza. Mungu anatosha. Lakini jambo lingine, unapata baraka za kiroho na za kimwili. Yaani faida ya kuokoka. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Yaani faida za unapata baraka za kiroho na za kimwili. Ndio maana tuko hapa. Hapa nikikaa hivi naona wakuu hawa. Naona watu wamefanikiwa. Watu wana PhD, watu wameinuliwa. Jamani amina. Watu wamefanikiwa. Ninaona watu wana magari, naona watu wana majumba, naona watu wana pikipiki, naona watu wamefaulu mitihani yao, naona watu wameinuliwa. Yaani unapata baraka za kimwili na nini na za kiroho. Ukiwa ndani ya Yesu. Sio na ndugu zangu wako ndani ya Yesu. Wamekaa wametafakari, wakaona wabariki ndoa yao. Wapige makofi. Yaani baraka za kimwili, kuna watu watazaa mapacha mpaka watatu. Naenda usaini tu fya wa kwanza, fya wa pili, fya wa tatu. Reba hutachelewa. Sema amina. Jamani amina. Yaani baraka za, kuna watu mtafunga ndoa mwakani hapa. So mpigie Mungu makofi. Ninaziona ndoa, naona shela. Baraka za ndoa. Na vijana msiogope kuoa. Maisha hatabadilika, maisha ni yale yale. Unahangaika, unajua nataka nione nikiwa na gari, nataka nione nikiwa na gari, nataka nione nikiwa na TV. Subutu. Mungu ni mwaminifu, ukiwa na magari na treni utamsumbua mkeo. Oa mapema, maisha yaendelee. Mungu ana njia nyingi. Jamani haleluya. Naweza kunapata kama mwanamke kenema zako na kaoa tunahitaji unaingia. Umesugua miguu mpaka viatu vimeisha. Mungu yupo, Mungu anaweza. Usiogope kuzaa watoto, nitawalisha nini? Swala la kuzaa ni mpango wa Mungu. Jamani amina. Jamani amina. Kuna watu watajenga gorofa hapa. Wangapi wanasema amina? Hiyo ndio faida ya Yesu. Atajenga gorofa, atajenga nyumba nzuri aliyoko ndani ya Yesu. Kuna watu watoto wao watainuliwa. Unaenda kwenye ofisi ya mwana huamini, unalia. Egizano unaingia kwa Andrew huamini, unajiona wewe cha mtoto. Baada ya yeye kuwa mkeo, yani unajichanganya, maana ameshakuwa waziri wa nini, wa nishati. Unajichanganya mwenye ni mwanao, ndio shikam, samahani, kumbe ni mwanangu. Jana nitembelea ka kijana hapa kadogo dogo tu, kana nafasi kubwa. Ainitembelea hapa. Kanipa ka ushuhuda nyingi nyingi tu. Kamejifunza hapa hapa, kamepiga keyboard hapa hapa. Kamekuja kunitembeza Pastor Fumbo na bado tukutane kanisani. Na mimi mapema nimekuja hapa hapa tukaonana. Kako mahali pazuri. Pastor, nimeona nimekuja mara moja usiondoke bila kusalimia. Hapa hapa. Sema amina. Yaani kuna watu humu kanisani watainuliwa, hatutaamini kama wameinuliwa. Wangapi wanaamini hilo? Tuna mabrigedia watakuwepo hapa. Madaktari wa kibingwa. Watu mbalimbali, Wafanyabiashara wakubwa. Faida ya kuokoka, yani unapewa neema ambayo hukuitegemea. Yani hata kwenye ukoo wako haipo. Ukijaribu kutrace kizazi cha miaka mitatu, unaona wachawi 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 wachawi, alafu kija kwako ndo tajiri. Ipo ipo. Yaani kurudi nyuma kuanzia kwa shangazi yako, bibi yako, babu yako, kurudi nyuma ni wauza tembele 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 tembele. Alafu kifika kwake inafunga breki pia. Inamulika hewa. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina. Mathayo 6:33.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Yaani ukiokoka sifa mojawapo, utafuteni kwanza nini jamani?
Ufalme wake.
Ufalme wake Na haki yake.
na haki yake. Na hayo yote mtazidishiwa.
Hayo yote utapewa.
Amen.
Yaani wewe kwanza tafuta ufalme mbinguni, hayo mengine yatakuja. Yaani wewe mtumikie Mungu, wewe fanya kwa uaminifu, hayo mengine yatakuja. Mwambie mwenzako hayo unayotaka yatakuja. Mshike mkono mwenzako, hayo unayotaka yatakuja. Sijaona, mwambie hayo unayotaka yatakuja. Mwambie usitangulize mambo yako. Mwambie usitangulize mambo yako. Mwambie mtangulize Yesu. Mwambie atafanya. Mpige Yesu makofi. Kama wewe ni mpiga gitaa, wacha mambo yako mengine. Siwezi kuja kupiga gitaa, mambo yangu ni mengi, takula kwako. Mwambie Mungu kwanza, mengine atafuata.
Amen.
Jamani amina. Jamani amina.
Amen.
Wanafunzi, ukiona masomo yameisha, kila kitu kimeisha, njoo kanisani. Tembea kwa miguu polepole, sio ni jirani na vingine si jirani, njoo muabudu Mungu, mtafute Mungu maadamu anapatikana. Walikuwa wanafunzi hapa wameimba mpaka wameolewa, wameimba mpaka wamepata kazi. Bwana asifiwe. Swala la baraka sio kuwa na mapepo. Mimi nashangaga, yaani mtu ameshaokoka miaka 10 iliyopita, kila siku kiombe unadondoka chini. Hiyo sio kanisa. Kanisa ni watu kufunguliwa. Wakishafunguliwa wanakuwa nini? Wanakuwa huru. Sio unakaa unadondoka kama Mungu wa kifafa. Kila ibada kija, yaani mtu akiinua mguu hivi chini, akirudisha mguu hivi chini. Una miaka 15 na nini? Nikipiga kwa wazee wa kanisa, ya! Una wazee wote na vitu yao, ya! Sina wazee. Mtakuwa na shida tupu. Unapiga hivi, ya! Fya! Unaona, eti ndo na wewe uliona yuko na Yesu, wanafunzi wake wanadondoka chini. Umewahi kusema wapo watu wakifunguliwa, wamefanya pendo, wamefunguliwa, alafu kuna baki na matatizo madogo madogo ya umbea umbea au twakemea kemea, fyeke fyeke, maneno maneno mengi. Ile tunaendelea maana hata Isaya alitembea nao kwa muda mrefu, baadaye Mungu akachoma mdomo wake akabadilika. Ni watu watengenezana pole pole, unaona kabisa kakijana ni kambea kambea na kaswitch tu pole pole. Mwanangu punguza umbea nyoi. Alafu naongeza starter nyingine nyoi. Mwanamke punguza umbea, unamuita wewe mama umbea umezidi nyoi. Mwisho sijasema, namuita, nilisema mchungaji nyoi. Taratibu taratibu. Limbea limbea unanyoi. Mara mbea, yani mbea hivi tukimaliza ibada hapa natafuta kwenda kuongea. Ulikuwa hapo kwa ibada hii. Jamani leo tumeambulia kwenye madhabahu haina tairi jamani, tutaoga jamani. Ila yani wazee walikaa chini. FPC natembea. Hao Yesu anapoingia tukitoka. Wambea akituma message ni karatasi mbili. Wa baba Bwana asifiwe. Kiwa mwanamke mbea ingia kwenye maombi ya siku 7. Mwambie Mungu nakuja mbele zako. Mke wangu mlaze kitandani siku 5, akiinuka au amefunguliwa. Siku moja baba mmoja akajifungia ndani kwenye maombi. Baba Katika jina la Yesu, mimi ni mtumishi wako Yesu, mume wangu ni mbaya Yesu, naomba afe, naomba afe. Naomba afe. Mama aliposikia maombi yuko kule jikoni. Wewe baba fulani, baba fulani, fungua mlango. Nimefanya nini mpaka nife? Simama kwanza, mimi ni mke wako, kwani naombee kifo? Sasa mke wangu umezidi umbea, nimesha kweli nimecha. Yesu afe. Mama naye akainuka akasema, Mungu wewe ni wa rehema, unasamehe Yesu, sifi nisamehe Yesu, sirudi. Biashara ikafanyaje? Baba akaweka mikono juu ya mama. Baba, katika jina la Yesu umemfungua umbea, kuanzia leo atashinda nyumbani, atapika mboga kwa wakati. Amen. Usisubiri maombi hayo. Wewe umebarikiwa. Ni kwanza ufalme wa nini? Wa mbinguni. Hayo mengine tutafanya kama uko nyumbani. Soma nini jamani? Soma Biblia. Ni sawa sio sawa jamani? Soma Biblia. Alafu hizo simu mnazopiga kwa umbea mtalipa. Kwa sababu ungeleta hizo hela kwenye simenti, tumenunua simenti, unachukua simu na haribu. Baraka za mwisho, tumepewa mamlaka ya kukanyaga na kufunga ya duniani na ya mbinguni. Luka 10 mstari Mathayo 16 mlango wa 19.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nami nakupa wewe funguo za nini jamani?
Ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni, he?
Na lolote utakalolifunga
Lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni.
Litakuwa limefungwa mbinguni.
Na lolote utakalolifungua duniani
Na lolote utakalolifungua duniani Yani umepewa neema, umepewa mamlaka.
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Hiyo ni baraka. Nafunga roho za mapepo, nafunga roho mbalimbali, nafunga kila kitu. Yani wewe umepewa mamlaka, umepewa neema. Tunza hiyo. Yesu alipewa neema hiyo, akasema ninakwenda kwa Baba, nyie mtafanya zaidi. Umepewa mamlaka pia ya kukanyaga nge na nini? Na nyoka. Hiyo ni mamlaka tumepewa. Omba, jiombee, tangaza neema. Ombea watoto wako, ombea ndoa yako, ombea baraka, ombea gari. Yaani Mafiga tuna baraka. Hebu naomba tumpige Mungu kwa ajili ya Mafiga. Pige Mungu kwa ajili ya Mafiga. Hivi unajua jana juzi nimecheka. Unajua tumejenga gorofa, si ndio jamani? Jamani tumejenga gorofa wapendwa.
Amen.
Unajua kilichofuata? Tukasema magari hapa, magari hapa. Yaani ukizunguka hapa Sheli kuna ofisi ya kuuza magari kutoka nje hapa. Piga Mungu makofi. Juzi nimeenda na kijana wangu mmoja, tumefika pale. Akasema, wewe unasali pale. Siku pale kwenye magari kuna STC nyingi nyingi pale. Nikamwambia ndio pale pale. Akasema, nikapewa magari kama mawili, kajaribu katembelea tembea hapo tu Sheli hapo. Wanaagiza mtu kutoka nje. Huu ni neema Bwana Mungu ametupa. Tumefungua milango Mafiga na bado Mungu atafanya makubwa zaidi ya hayo. Atafungua milango ya biashara, atafungua milango ya maana tumefunga baraka, tumefunga laana zote, tumefungulia baraka kwa kila mmoja aliyoko hapa. Bwana akupe neema, Bwana akubariki, Bwana akufanikishe, Bwana ufungulie mipaka yote, Bwana akufungulie neema zote, Bwana akufungulie miujiza yote, ufanikiwe katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Naomba usimame. Yawezekana uko hapa, kuna vitu vinakuchanganya. Sogea hapa niombe. Kuna mambo huyaelewi. Sogea hapa niombe. Sogea hapa niombe. Kuna vitu huvielewi katika maisha yako. Njoo hapa nikuombee. Kusamehe unafeli kwenye maisha yako. Njoo nikuombee. Yesu hajawahi kushindwa. Yesu ni mwaminifu. Unafanya mambo ambayo, njoo niombe.
Naomba wazee wakasema wachungaji.